السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمد الله حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فلولا نفر من كل فرقة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Ijumaa ya leo kukutana katika kikao hiki na darsa yetu ya kila wiki, na lengo la hizi darasa ni kukumbushana yale tunayozungumza. Mengi tunayafahamu, tunayajua, isipokuwa ma summiya al-insanu illa likathrati nisyan, mwanadamu ameitwa insan kwa sababu ya kusahau kwingi, na mwanadamu asipokumbushwa basi kuna hatari sana kwake, kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Kwa hiyo kukumbushana ndiyo dawa ya kusahau, kukumbushwa ndio dawa ya kusahau. Na tunapokumbushana tutajua kwamba tuenda sawa au wapi tunakosea. Katika darsa yetu leo kuna mambo fulani nataka niyazungumze, ndio sababu hatutakuwa na darsa ya tafsiri kwa leo. Inshallah darsa ya tafsiri itakuja wiki ijayo, tutakuwa na darsa ya tafsiri. Leo nataka nigusie mambo fulani ambayo ni mambo muhimu sana, tunaweza sema ni sunna, lakini wengi hawachukulii umuhimu juu ya mambo haya. Wengine ni kutoelewa, wengine ni kughaflika, wengine ni kupuuza. Ima yani hawa watu watatu ndio sisi. Kuna yule ambaye hajajua, kuna mwingine ameghaflika, kuna mwingine anapuuza kabisa kwamba aona kwake si muhimu, na ni mambo madogo, lakini ujira wake mkubwa, fadhila zake kubwa sana. Moja katika haya ambayo napenda niyazungumze, jambo la kwanza, at-tardidu ma'a al-muadhdhin. At-tardidu ma'a al-muadhdhin wa dhikru ad-du'a athabit 'inda al-adhan, yani wakati kunaadhiniwa urudie ule mwadhini, ufuatilie. Unaposikia adhana imeanza, watakikana uende na yule mwadhini neno baada ya neno. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unarudia. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na wewe unasema. Hayya ala salah, unasema la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al-falah, la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Anaendelea, ana shughuli yake nyingine muhimu kabisa, wala ile adhana hayuko nayo, ama pengine yaadhiniwa anasikiza hata habari, amefungua TV yake anasikiza nyuzi zake na adhana yaadhiniwa. Ni makosa ndugu yangu Muislamu, watakana urudie yale maneno anayasema muadhin. Haya si maneno yangu, ipo hadithi hasa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idha sami'tum almuadhdhina faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, mnapomsikia muadhini anaadhini, semeni vile anavyosema yule muadhini. Thumma sallu alayya, kisha mkimaliza kuirudia ile adhana mnisalie na mimi. Fa inna man salla alayya salatan wahidatan, hakika yule atakayenisalia sala moja, amenisalia mimi sala moja, sallallahu alayhi biha ashran, Mwenyezi Mungu na yeye anamsalia mara 10. Hebu angalia jambo ambalo wewe walifanya wasaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo kubwa, na sala ya Mwenyezi Mungu si jambo jepesi. Sasa ukileta ile, ukirudia ile adhana kisha umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10. Thumma salu Allah azza wa jalla li alwasila. Hadithi inaendelea, kisha baadaye muniombee kwa Mwenyezi Mungu wasila. Fa innaha manzilatun la tabtaghi illa li'abdin min ibadillah, hakika wasila ni daraja ya juu sana, hataipata daraja hiyo mtu hivi hivi, illa li'abdin min ibadillah, isipokuwa awe ni mja mwenye cheo na daraja katika waja wa Allah. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi na matarajio mja huyo ni mimi nitakayepata wasila. Faman saala Allah liya alwasilata halat lahu shafaati yawm alqiyama, yule atakayeniombea wasila mimi anapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Angalia hapa ujira wa hili jambo, ndugu zangu Waislamu, ufuatilie ile adhana, urudie, kisha baadaye umsalie Mtume, umwombee na Mtume sallam dua, umwombee wasila, unapata shafaa siku ya Kiyama. Tukisema shafaa hutajua uzito wake. Shafaa ni maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuombea wewe siku ya Kiyama. Hakuna atakayesubutu kusimama mbele ya Allah amwombee mwingine msamaha kwa Allah. Hata manabii jambo hilo litakuwa zito kwao. Hadithi shafaa inaeleza watu watafikwa na matatizo ya siku ya Kiyama kooni, jua liko karibu na vichwa vyao, wanabubujikwa majasho mpaka wengine wanaogelea kwenye jasho zao kulingana na madhambi ya mtu. Mwisho watashauriana waone waende kwa baba Adam alayhi salam, waambie baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu amekuumba na mkono wake, amekuweka pepo yake, amekuingiza katika pepo yake, ameamuru malaika wakakusujudia, alafu ulipomkosea amekukubali msamaha wako akakusamehe. Hivi huoni matatizo tulionayo leo? Zungumza na Mola wako atuhukumu, tumalize hisabu, atuhesabu tuondoke hapa, hata kama mtu ni kwenda motoni, lakini tuondoke tu, hatuko kwenye haya makero. Baba yetu Adam alayhi salam, majibu yake nini? Atawaambia, wallahi Mwenyezi Mungu amekasirika, sijawahi kumwona akikasirika hivi alivyokasirika leo, na hajakasirika kabla yake wala hatakasirika baada ya leo hivi alivyokasirika. Na mimi hakuna asiyejua matatizo yangu yaliyonisibu. Nimekatazwa mimi nisile mti, nimekula.
Mwenyezi Mungu amenisamehe, lakini sijui leo kesi hii imeisha itarudi tena. Nafsi nafsi, naomba muniachie matatizo yangu mwenyewe, ning'ang'ane na nafsi yangu, mimi sina uwezo wa kuombea msamaha. Nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi. Sayyidina Adam atawaambia nendeni kwa mwenzangu, bahatisheni kwa mwingine, mimi siyawezi, hayo ni mazito. Idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuh. Watakwenda kwa Sayyidina Nuh. Nabii Nuh atawaambia hapana, alivyokasirika Mwenyezi Mungu leo siwezi mkabili mimi, na mimi mwenyewe nina matatizo yangu, nafsi yangu. Nyinyi mwajua vizuri mimi niliwaapiza umma wangu wote wakaangamia kwa sababu ya dua yangu mimi, na sijui Mwenyezi Mungu atanichukuliaje leo kesi yangu hii ya kuwaapiza ule umma wote ukabebwa na tufani. Kwa hivyo naomba mniache na nafsi yangu, nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, jaribuni mwende kwa mwenzangu mwingine, ili tatizo ni kubwa kwangu. Idhhabu ila Ibrahim, bahatisheni nendeni kwa Ibrahim, Nabii Ibrahim cheo chake kikubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda Mwenyezi Mungu akamsikiza. Fayadhhabuna ila Ibrahim, watafunga safari waende kwa Sayyidina Ibrahim. Wakifika kwa babu yetu Ibrahim, watakuwa na matarajio makubwa, watasaidika. Nabii Ibrahim ataambia hapana, hasira za Mwenyezi Mungu leo zimekuwa kubwa na hajawahi kukasirika mfano wa leo hivi alivyokasirika, na mimi naogopa. Wewe nyinyi hauna kutoka hapa. Atawaambia nyinyi mnafahamu mimi nilipitia matatizo, niliwahi kuzungumza maneno, nimedanganya sehemu tatu, sijui Mwenyezi Mungu leo atasemaje. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwenzangu. Idhhabu ila Musa, jaribuni nendeni kwa Nabii Musa, huyu alikuwa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine mtapata faraja. Fayadhhabuna ila Musa al-Kalim alayhi salatu wassalam, wataenda kwa Nabii Musa. Wakifika kwa Sayyidina Musa anawaambia hapana, kwanza huku mlikokuja mmepotea njia, afadhali wengine wote kuliko mimi. Mimi nimeua, na hizo habari nyinyi mwazijua, mimi niliua mtu, na dhambi la kuua ni katika madhambi yanayomchukiza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nendeni kwa mwingine, niachieni matatizo yangu, nafsi yangu. Idhhabu ila Isa ruhillah, jaribuni bahatishe kwa Nabii Isa, nendeni kwake, ana cheo. Wakienda kwa Sayyidina Isa anawaambia la, afadhali manabii wenzangu wana afueni, mimi niliabudiwa badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walinifanya mtoto wa Mungu, waliniabudu mimi badala ya kumwabudu aliyeniumba. Kesi hii ni ngumu kweli kweli, vita vyangu na Allah subhanahu wa ta'ala ni vikubwa, na siwezi kumkabili Mola wangu kwa hayo mnayotaka nyinyi. Nafsi nafsi, niachieni nafsi yangu. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine mwenzangu. Idhhabu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nendeni kwa Mtume Muhammad. Fayadhhabuna ila habibi alhaq wa sayyid alkhalq, moja kwa moja wataenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atasema ana laha, ana laha, taambia sawa, mimi nafasi yangu hii. Kila mtume alipewa nafasi ya dua aombe kwa Mwenyezi Mungu analotaka. Mimi niliweka akiba dua yangu kuja kuwafaa umma wangu.
Isma tusma, qul tusma, qul tusma, sema utasikizwa nini unachotaka. Inua kichwa chako, sema wataka nini, na mimi nitakusikiza. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea msamaha umma wake waliokuwa wanaenda motoni, waliokuwa na madhambi mazito ya kwenda wapi? Motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atampa nafasi. Sasa yule anayerudia adhana wakati inaadhiniwa, anayerudia yale maneno kwa nyuma, kisha baadaye anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha analeta dua na anamwombea Mtume wasila, ataingia kwenye kundi ya kuombewa msamaha. Hebu tukuulize swali, hawa wengine wote wameshindikana manabii isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe waona kama hilo ni jambo dogo? Ukiangukia wewe siku hiyo umepata msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni fadhila kubwa kiasi gani? Ni bahati kubwa iliyoje! Sasa kwa njia rahisi uingie kwenye kundi la wale watakaoombewa msamaha. Ile adhana ikiadhiniwa, nyamaza kimya, urudie yale maneno vizuri pole pole, alafu usalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu lete dua. Katika hadithi nyingine ya pili, Mtume anasema man qala hina yasma'u nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athhu maqaman mahmuda kama wa'adtahu halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Hii hadithi nyingine ya pili, Mtume anasema yule atakayesikia nidaa, an-nidaa ni adhan, atakayesikia mwito wa adhan, kisha baada ya adhana imemalizika, amerudia yale maneno ya adhana mpaka mwisho. Ilipomalizika adhana akasema haya maneno, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, yani ewe Mola mwenye mwito huu utakaodumu ulimwenguni mpaka kiyama. Rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, mwito uliotimia, mwito ulio mtukufu. Wassalati alqaima, na Mola mwenye sala itakaobaki mpaka kiyama. Ati Muhammadan alwasila, mpe Muhammad wasila, yani mpe ile daraja ambayo ni yake, amehusishwa katika Qur'ani, imeitwa maqamu mahmuda. Mpe wasila wa darajata alaliyata rafia, na umjalie daraja ya hali ya juu. Kama waadtahu, kama wewe ulivyomwahidi. Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi kumpa maqama almahmuda, basi mpe. Mtume anasema ukiomba hiyo dua wewe unapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Halat lahu shafaati yawm alqiyama. Hii ni sababu ya wewe tosha, Mtume hatakuacha, atakuombea shafaa siku ya Kiyama. Ikhwata alkiram, hii dua ni wangapi wanaoileta baada ya adhana? Wachache sana. Wangapi kuna adhiniwa wanazungumza hawana habari, na ni jambo kubwa kweli kweli kurudia ile adhana, kumsalia Mtume, kuomba dua. Kwa hivyo hii ni sunna mahjura, imegurwa na watu, watu wameipuuza hii sunna, lakini jambo muhimu sana. Usisikie adhana ukanyamaza kimya, rudia ile adhana kisha ulete hii dua. Na dua iko kwenye Hisnul Muslim, kitabu kile maarufu, hifadhi ile dua. Wajua kuna mambo madogo utayadharau, pengine utapata radhi ya Mwenyezi Mungu na uingie janna kwa jambo rahisi sana. Usidharau jambo lolote muhimu zuri. Jambo lingine la pili, kuna mwenendo ambao watu wameuacha na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati watoka nyumbani kwako, wakati unatoka nyumbani waenda msikitini kusali, unapotoka nyumbani waenda msikitini, kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka nyumbani anakwenda kusali, kana yaqul, alikuwa akisema hivi: Allahumma ij'al fi qalbi nuran, Mwenyezi Mungu ujalie moyo wangu uwe na nuru, wa fi lisani nuran, na ulimi wangu uwe na nuru, wa fi sam'i nuran, na ujalie sikio langu, masikizi yangu yawe na nuru, wa fi basari nuran, na ujalie macho yangu yawe na nuru, waj'al min khalfi nuran wa min amami nuran, na ujalie mbele yangu na nyuma yangu kuwe na nuru, waj'al min fawqi nuran, na ujalie juu yangu kuwe na nuru, wa min tahti nura, na chini yangu kuwe na nuru, wa'tini nura, na kuomba unipe nuru, yani mimi mzima niwe ni nuru. Katika lafzi nyingine, waj'al li nura, unijalie mimi mzima niwe nina nuru. Hii ni dua inaitwa dua ma'thur, dua imepokewa kwa Mtume na dua sahihi. Ukitoka nyumbani unakuja, lete hii dua. Iko dua nyingine Mtume wakati mwingine alikuwa akiomba, akitoka tu anasema Allahumma inni as'aluk bihaqqi sa'ilina alayk wa bihaqqi mamshaya hadha anni ma kharajtu ashharan wala bataran wala sum'atan, na kuomba kwa haki wanaokuomba na ukawapa, na kwa mwendo wangu huu unaotembea mimi sikutoka nyumbani kwa majivuno na kujiona kwamba ni Muislamu sana, ni mu'min sana, basi wala kusifika, la, nimetoka kwa lengo lako ya ibada yako, nisamehe madhambi yako. Hii ni dua ipo katika Hisnul Muslim, ima ulete dua au ulete nyingine, Allahumma ij'alni fi qalbi nura, lakini sio utembee kimya kimya tu hivi basi. Na hii dua ukiiomba, unaiomba mahali pazuri kujibiwa dua yako. Kwa hivyo ni vizuri, hii ni sunna na watu wengi wanaipuuza. Na usikubali umetoka unakuja msikitini uwe na shughuli nyingi njiani. Wewe ukitawadha nyumbani na udhu wako umetoka kwenye sala, usikubali mazungumzo mengi njiani. Hakikisha unatembea, unakwenda, unafika katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maneno yako yawe ni dhikri njiani. Usikutane na watu wa kuchanganyia mambo mengine ukazungumza yasiyofaa na wewe uko kwenye ibada. Alafu jambo lingine la tatu, katika mambo ambayo muhimu tukumbushane na wengi tunayapuuza, adau nawafil fil bait. Muislamu atakana sala zake za sunna asali nyumbani. Muislamu atakana sala za sunna asali wapi? Nyumbani. Salatul witri usali nyumbani, salatu duha wewe unasali nyumbani. Na lao nyumba haiko mbali na msikiti, hata zile kablia na baadia wasali nyumbani, wasali rakaa zako mbili kablia, kisha baadaye uenda zako msikitini. Ukitoka waenda moja kwa moja nyumbani wasali baadia. Ndiyo sunna alikuwa anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ambayo ni sahihi anasema, ij'alu min salatikum fi buyutikum, fanyeni baadhi ya sala zenu muzisali majumbani mwenu, wala tattakhidhuha qubura, musizifanye nyumba zenu ni makaburi. Naelewana vizuri? Ij'alu min salatikum fi buyutikum, fanyeni katika zile sala zenu mnazosali iwe mnazisali majumbani, musisali sala zenu zote msikitini, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Kwa nini Mtume anasema nyumba zenu msizifanye makaburi? Yaani hakuna sala ndani, na nyumba ile ikiwa hamna sala itakuwa na giza, haina nuru. As-salatu nur, hadithi ya Mtume inasema sala ni nuru. Kwa hivyo ukisali nyumbani, nyumba yako itakuwa na nuru. Ikiwa Nyumba yako itakuwa na giza, na kaburi huwa nini ndani? Giza. Na makaburini watu hawasali. Ndio Mtume akasema wala tattakhidhuha qubura, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Kwa hiyo Muislamu atakana sala za sunna azisali nyumbani. Hadithi ya pili, swala hilo hilo, Mtume anasema afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, sala bora anayoisali mtu ni nyumbani kwake, illa almaktuba, isipokuwa tu ile ya faradhi. Wajua, moja siri moja tuambie, Muislamu atakana mu'min awe yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayiatihi. Wewe watakana yale mema yako uyafiche kama vile waficha maovu. Ukifanya jambo baya ulifanya machoni mwa watu, utafuta mahali ukajificha watu wasijue, si ndivyo? Basi na mema ukiyafanya yafanye siri. Mema yako usionyeshe watu, jaribu yale mema kuyaficha. Fanya. Kuna mwanachuoni mmoja mcha Mungu mmoja akiwa ndani ya msikiti anasoma Qur'an msikiti, akitokezea mtu ameingia, achukue kilemba akaficha ule msikiti, ule msahafu, ufinike ule msahafu wake, ili yule bwana asijue alikuwa anasoma Qur'an. Qur'an ni ibada. Basi chukua kilemba chake kufunika, hataki hata mtu ajue alikuwa anasoma Qur'an. Kadhalika vile vile sala faradhi unabudi lazima usali jamaa, warka'u ma'a raki'in, lakini zile za sunna unasali nyumbani vizuri, yale mema yako yaficha. Hata ukitoa sadaka takana utoe sadaka siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika watu saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi yaum alqiyama, ni watu waliofanyaje? Mmoja katika watu saba ametoa sadaka yake kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Kwa hivyo ibada yoyote, wema wowote unaofanya siri, ujira wake ni mkubwa na thawabu zake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, jambo lingine ambalo tutakana tukumbushane, unaposali watakana usali uwe na sutra mbele yako. As-salatu ila sutratin, hili jambo watu wengi hawakuwa na umuhimu nalo, ila katika siku hizi za karibuni likawa limesisitizwa sana, nachukuliwa muhimu. Sasa wengi wanaona ni jambo geni, wanaona huu ni msimamo wa watu fulani. La, ni miongoni mwa sunna, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hadithi sahihi ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin. Idha salla ahadukum, mmoja wenu akisali, falyusalli ila sutratin, asali kwenye sutra, yani mbele yake kuwe na kitu ni sutra, yani kimemzuia yeye na mtu mwingine kupita mbele yake, ila sutra. Wala yada ahadan yamurru baina yadayhi, Mtume anasema asimruhusu mtu mwingine kupita mbele yake, yani awe atapita nyuma ya ile sutra, asipite mbele yake. Fa in jaa ahadun yuridu an yamurra baina